Hello, hello, ahlan wasahlan, mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Kiki Media popote pale ulipo. Yes, niliyoipata katika meza yangu ni juu ya mgogoro wa Israel na Palestina ambao unaendelea hivi sasa huko Mashariki ya Kati. Naam, kwa taarifa za haraka haraka ni kwamba jumla ya makombora 200 yameweza kurushwa kutoka katika vikosi vya Israel kuelekea katika ukanda wa Gaza, na tumeshuhudia kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa majengo pamoja na vifo na majeruhi kadhaa ambavyo vimeripotiwa hivi karibuni. Na moja ya maeneo ambayo yameshambuliwa ni pamoja na jengo la habari ambavyo inasemekana kwamba vikundi vya Hamas walikuwa wakipanga mipango yao ili waweze kushambulia maeneo mbalimbali ya Israel, lakini Israel wakang'amua mapema na kuamua kufanya uharibifu. Aidha, taarifa zinasema kwamba Israel ilitoa taarifa mapema kwamba itafanya shambulio katika majengo hayo ambayo wao wameshalipua hadi kufikia hivi sasa. Jumla ya makombora 200 kama nilivyosema yalidondoshwa na mengi, na asilimia kadhaa yameweza kuangukia katika makazi ya watu katika ukanda wa Gaza, ndani ya ukanda wa Gaza na mengine maeneo mbalimbali katika nchi ya Israeli ambapo inasemekana kulikuwa na vikundi vya Hamas ama ishara yote kwamba kunawezekana adui akawa maeneo hayo. Asante kwa kunisikiliza na endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media. Tuendelee kuwa pamoja.
Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.